Simba amecheza poa katika low performance sana. Na mimi niliwaambia mapema sana kwamba kwa Simba ambavyo nimeitazama kwa michezo miwili niliyoiona dhidi ya Mwembeni pamoja na Fufuni Fufuni, ilikuwa inatosha picha kabisa iliyokamilika kwamba Simba anavyokutana na Azam ni kipimo chake cha kwanza kujua msimu huu au mwaka huu 2026 anaenda kuwa bora kiasi gani, ni kipimo chake dhidi ya Azam. Na hatimaye jana majibu Vipimo vimetoa Umeelewa?
Yameonekana. majibu.
Kwa hiyo Simba kufungwa na Azam sio story tena sasa hivi. Ni wajibu wake kufungwa.
Mara mbili mfululizo, watu wengi wanasema Simba Sport Club sasa hivi haina ushindani. Kwa upande wako, unadhani kufungwa mara mbili mfululizo na Azam FC ndio kiwango kimeshuka?
Mtoto kautaka. Mtoto Mtoto kafanyaje?
kautaka. Kautaka.
Kautaka. Anachokuwa nakitaka amepewa hajapewa?
Amepewa.
Amepewa hajapewa? Semeni, kwani mnaogopa nini? Umenielewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa najua na nilikuwa nategemea na nilikuwa mtu wa kwanza kukataa. Japo wanayanga wote walikuwa naomba Azam watolewe Simba aje fainali. Lakini mimi binafsi nilisimama peke yangu kwamba Simba kwa kiwango chake kibovu ambacho hakivutii machoni mwangu na machoni mwa mashabiki wao, sioni Simba kama akifika fainali. Na kama ikitokea Simba amefika fainali na Yanga, basi mchezo tutegemee dabi haitakuwa na ladha, kwa sababu Simba kashapoteza mvuto wa dabi. Au Ngwale, mimi nakosea?
Kapoteza kivipi?
Simba kapoteza mvuto wa dabi.
Kama mna uhakika kumpiga popote pale.
Yaani Simba sasa hivi kama tungeita ni nyama, basi ni nyama ya kwenye mfupa tunatafutiza. Umenielewa? Ambapo hata mimi mlaji siwezi nikatosheka. Kwa hiyo Simba mimi angekuja fainali, amini singeweza kufurahia hiyo dabi, wala nisingehangaika kutafuta nauli yangu kwenda Zanzibar kusema naenda kushuhudia mechi. Kwa hiyo mimi kwanza jana nilifurahi binafsi kwamba kuona Simba anafungwa mbele ya Azam. Na tegemea dabi bora Azam na Yanga Mzizima dabi.
Unadhani itakuwa dabi yenye ushindani kulinganisha na Simba na Young Africans?
Yes.
Kwa nini?
Hiyo ndio dabi bora. Azam huwa anatufunga tunamfunga. Na safari hii kwenye ligi hatujakutana naye. Tunaenda kuanza naye wapi? Zanzibar. Ugenini. Cha ugenini kitamu.
Kwa nini kitamu? Kwa nini?
La ya vitu kama hivyo vipate kuanzia ugenini. Kwa Azam nikianza naye Zanzibar. Na ndio maana unajua waandaaji wa mashindano haya wana akili sana. Wakaona lazima fainali Yanga anacheza. Na uwanja wa New Amaan Complex Yanga ameuzoea. Na ule uwanja hakuna mtu aliyewahi pona. Wacha tufanyaje hii fainali? Twendeni wapi? Gombani Mpemba. Ili kama ni mateso yakatolewa wapi?
Huko.
Tukirudi Zanzibar mjini, tunarudi Bongo huku, mambo yalishazoeleka.